Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 wa Muhina. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja sasa wamefunguka na kuweka wazi kwamba watamuunga mkono naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na shughuli zake ambazo anafanya. Kulingana na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja ambao pia ni viongozi wa upinzani hapa nchini Kenya, wanasema kwamba watapinga hoja yoyote ya kuweza kumbandua Gachagua kama naibu wa rais hapa nchini Kenya. Ikumbuke kwamba taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Rais William Ruto anapanga njama ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua kuwa mgombea mwenza kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Na sasa viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wakiongozwa na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, namzungumzia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, wameweka wazi kwamba watamuunga mkono Rigathi Gachagua na hakuna viongozi ama kiongozi yoyote ambaye atapanga njama ya kuweza kumbandua Rigathi Gachagua kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya. Kulingana na Kalonzo, anasema kwamba Rigathi Gachagua ni kiongozi ambaye anatetea maslahi ya wananchi. Taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Rigathi Gachagua anapanga kuweza kuungana na Kalonzo Musyoka ili kuweza kumuondoa Rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro ama kumuondoa ofisini ifikiapo mwaka 2027. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Ikumbuke kwamba baadhi ya viongozi wamekuwa wakimshinikiza Rigathi Gachagua wakisema kwamba amekuwa akieneza siasa za ukabila na kwa hivyo anafaa kuweza kugoma kabisa kuweza kuhubiri siasa za ukabila katika eneo la Mlima Kenya. Lakini ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua ataendelea kutulia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ama huenda akajiondoa na kufanya kazi na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.